Maneno tu ya kukuza michango na nini na nini, na ninawapongeza kwa kuendelea kuchangia hivyo, hao watu wanaochangia kwenye grupu zao. Mimi ninafurahi sana waendelee, lakini kwa akili zetu hapa mahakama huwa ina utaratibu wa kufungua na kufunga. Kwa hiyo na hawawezi kufunga kama majaji hawajakalia viti. Huo ndio utaratibu. Hata mimi napitia pitia hapa, unaona, lazima wakalie viti afu waseme koti imeahirishwa na majaji wanasimama. Kwa hiyo hapo inakuwa kwa hiyo wakifanya kuondoa vitu alafu majaji hawapo, haileti mantiki kwa sababu kesi inakuwa haijaahirishwa na high court haijapigwa. Hapo tutabidi tusubiri labda wenye sheria wenye ufahamu wa kupitiliza kuliko sisi, lakini stori lazima ziendelee. Nipongeze sana wanaochangia, nimpongeze aleta taarifa, nimpongeze sana.
Kaka samahani,
Karibu sana.
Kaka Musa, hivi unamaanisha kwa mahakama zetu za Tanzania, mawakili wetu wa Tanzania au wapi hao? Kwa sababu hawajui sheria hao.
Angalau kwa leo, mtu mkubwa, angalau kwa leo mahakama imejisimamia na majaji wamejisimamia, wameisimamia na mahakama angalau kwa leo.
Hawajui.
Chochote kinaweza kutokea, siwezi kukubishia kulingana na vitu ambavyo mahakama zinatenda. Siwezi kukubishia, tuna doubt ya hiyo vitu vyao, lakini kwa utaratibu wa mahakama ilipaswa kuwa hivyo, na kama ikitokea basi kaenda visivyo, basi inatupeleka kwenye kile kigezo chetu cha kutokuiamini mahakama. Lakini kwa leo kidogo tumeweka uaminifu kwa leo, haimaanishi siku zote. Tuendelee.
Sasa hizi mahakama za kiuni hizi tunazijua, mahakama za vibegi, kina Katuga. Hivi Katuga ana elimu gani? Kina Katuga ndio unawaona hawa. Anafika hatua kibanwa, anainua, anapandisha miwani yake ile kama mwalimu wa mase. Kwa hiyo ni mtu ambaye alishaamua kuweka elimu yake pembeni, lakini hata hivyo pia alifeli, kwa sababu ukiangalia kwa mtu ambaye umefaulu na umefanya vizuri darasani, busara zitakuongoza. Tunaenda kanisa, eti kanisani, samahani. Sio nini nawaza kanisani. Tunaenda shule ili kuondoa ujinga. Na ukikuta mtu amesoma na anakuambia yeye ni msomi kweli, alafu bado ujinga hujaondoka, basi huyo mtu alifoji vyeti. Kwa hiyo anakuwa hafai. Na kama tunavyojua kila siku tumekuwa tukiona mahakama ni mahakama za maelekezo, vituo vya polisi maelekezo, kila kitu maelekezo, maelekezo. Ya, sasa mimi sishangai, wanaweza wakaamua tu wakasema DPP amesema hana nia ya kuendelea na kesi, alafu sasa hawawezi kufuata utaratibu wao. Kuna ile kufuata utaratibu, lakini wanaweza wakaamua wasifuate. Wanaweza wakaamua tu kesho mnaenda mahakamani, nasikia tu bwana leo mahakama haitakuwepo. Mtu anaongea tu kutoka nyumbani kwake anasema DPP amesema hana nia ya kuendelea na kesi. Kienyeji tu hivyo. Kwa sababu nchi inaendeshwa kienyeji, na ndio maana kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvitarajie au tuvitegemee kwamba vinaweza vikatokea kwa namna yoyote kwa wakati wowote ule. Ya, kwa hiyo mimi sishangai kwa kweli, ni jambo la kawaida sana. Ya, basi mimi naomba niishie hapo, niwakabidhi wengine kijiti.
Mkubwa na wadau wote hapa ndani, huenda mnasahau kwamba labda kwa maamuzi ambayo wameyachukua hayo majaji wametekwa.
Naomba
Naona muiongelee hiyo. Hii nchi kila kitu kinawezekana, kwa sababu hiyo mipango ya Abdul na mamake na Ikulu huko waweze kuingiza huo ushahidi wa mahakama wa mauaji ya tarehe 29, na wote tunajua Ndunguru ni jaji aliyekataa kesi ya bandari kwa sababu ya pesa chafu zile za bandari alizopewa. Walimwamini labda rafiki yao atafanya kila linalowezekana, kwa sababu huku kwenye tume yao ile ya kutaka kumshirikisha Lissu na Chadema na vurugu za tarehe 29 wameiongezea siku ili na huku waje waongeze maneno, waje waseme kama tume imeona Lissu na Chadema, mahakama pia imeona Lissu na Chadema, ili Mutungi aifute Chadema na Lissu asifanye siasa, kwa sababu wao wanataka Lissu awe kimya. Sasa kama Chadema wamempa chama Lissu, bora ni kuifuta Chadema. Kisha ifuta Chadema, Lissu atakaa kimya na mtampeleka labda jela. Sasa nafikiri kuna kitu huko pia tukizungumzii, labda ndo watu wa Ikulu wameshafika hapo, wamewakamata majaji, hakuna kufanya kesi kwanza mpaka tukubaliane kwa nini mmefanya tofauti na tulivyopanga. Kwa sababu mimi sioni kama kuna mahakama, kuna shida tu ya kuumizana inatumika kuumizana tu kwa muda mrefu, miaka mingi. Kwa hiyo waamue hivi waamue vile, wala sioni kama kuna kitu. Sioni kama kuna kitu. Mimi naona tu kuna wameshafikiwa hao na watu wa Ikulu wenye kesi yao, wenye maamuzi yao, wanawafundisha nini mtakuja kufanya. Hivyo mtazamo wangu.
Ya, ni mtazamo wako lakini sio mtazamo wa kina Katuga. Ya, kina Katuga unaweza kukuta wamebanwa huko au wameenda kuwabana kwamba jamani, mbona tuliwaingizia hela nzuri tu na tukawaambia mfanye moja mbili tatu, imekuwaje mmeenda kinyume? Kwenye kibegi hamjaona nyie maamuzi yaliyokuwa kwenye kibegi. Kwa hiyo tusishangae, ni mambo ya kawaida tu hayo. Ya, ni mambo ya kawaida.
Yeah, na mimi nasema hivi kwa sababu ukimsikiliza kaka Jefat unaona hii kesi lazima ipatikane namna ya kumsaidia Samia, lazima Lissu labda akubali maliziano, Samia aonekane amemsamehe. Haiwezekani Lissu atiwe hatiani alafu DPP aondoe kesi ionekane Samia amemsamehe. Haiwezekani waendelee kumwadhibu kutokana na mazingira yanavyowaweka wao pabaya, wamhukumu wakati kesi inaelekea kwenye rufaa huko, Lissu labda Samia ndio amsamehe, na sijui kisheria kama kishamhukumu anaruhusiwa kumsamehe, kama haruhusiwi basi itabidi ndio aiwai hapo hapo atakapotiwa hatiani akafute kama kesi ya Lissu ili apate huo apate hiyo picha walau kidogo, kwa sababu kama mnavyosema kuna maamuzi ya kimataifa, hii kesi futa, anatuhumiwa na au mambo ya ICC. Hata kile kitendo tu cha yule waziri wake wa mambo ya nje kuja kusema wako tayari sijui kuwapokea ICC, sijui kufanya nao kazi. Hawa sio watu waga wanakubali kwamba wanakosea kiasi kwamba waende International Criminal Court, the Hague, International Criminal Court, The Hague, ICC. So they are, yeah, ni watu sio kwamba wanakubali. Kile kitendo tu cha wao kukubali, maana yake maji yamewashika shingoni, sababu ni aibu. Waziri wa mambo ya nje wanaanza kuongelea kwenda The Hague, maana yake nyinyi ni watu ambao mnaondoka kwenye misingi ya utu, mna shida na hawa, hata kama hamjatiwa hatiani. Kwa nini watu wa suspect kwamba mnahusika na uhalifu wa haki za watu za kibinadamu na mnakiri kuyaongelea hayo. Watu wanatafuta namna ya kupata lao kujisafisha, Waswahili tunasema kujiosha. Kwa hiyo mimi sioni namna yote leo kama wanaweza kufuta kesi. Naona tu kuna shida huko ndani, wanajadili wanawezaje kwenda mbele. Majaji wawasaidie hao mawakili wa serikali ili kuzisogea wafike mahala ambako Samia atapata kujiosha kupitia Lissu. Tunaweza kuendelea kaka mtu mkubwa.
Lakini dada Naomi, mimi nimeshasema mara nyingi sana na ndivyo ilivyo kwamba ukiua mtu hujisafishi bwana, yaani huna namna yoyote ya kujisafisha, yaani lazima utanasa tu, yaani lazima unase. Mungu anakunasisha kwa sababu hii dhambi ni dhambi kubwa sana. Basi hata ungeua watu wawili watatu, At least labda tu watu wangesa, maana mtu mmoja unaambia ukiua mtu mmoja sasa umeua ulimwengu kidini. Ndio nafikiri kwenye dini ya Kiislamu inasema hivyo, lakini sisi kibinadamu tunasema at least labda ungeua watu labda mtu mmoja wawili, hata huyo mmoja utakiwa uweze kunani yani ni mwingi huyo mtu mmoja naye ni sasa kama na watu wengi, ndio maana sasa anakuwa ulimwengu mzima.
Hata dini ya
Sasa wewe
ulimwengu ulianzishwa na mtu mmoja.
sasa wewe uwe watu 10,000 alafu unajisafishaje? Ndio maana jamaa wanatapatapa tu, wanatapatapa tena wanatapatapa vibaya kweli. Baadaye tutaongea jamani.
Ni kweli, lakini tusishangae mkasikia leo anahutubia hapo anasema kuna wengine tumewaonea huruma. Tusishangae, ngoja tusubiri tuone. Haya bwana, jamani, karibuni. Blink blink mic zenu, karibuni sana. Karibu Redi.
Unanisikia? Nasikika?
Ya unasikia vizuri kabisa bila shida, vizuri kabisa kwa utulivu.
Nataka niwasomee update aliyoandika dada Lin. Dada anasema hivi: mpaka muda huu kesi ya mchongo ya uhaini dhidi ya Mheshimiwa Lissu bado haijaanza na mawakili wa serikali hawaonekani. Tetesi kutoka kwa msiri wetu zinasema wanapigiwa simu hawapokei na wengine wamezima simu. Mawakili wa serikali wamechimba, imeachwa solemba. Haya mambo yanashangaza kabisa. Jamhuri, kama hii kesi imewashinda waiondoe au wakae na Lissu gerezani bila kesi kuendelea, tujue moja. Maana hapo awali leo walisema wanahitaji lisali moja tu kutafakari muda huu, kutafakari ile mwongozo, lakini mpaka muda huu masaa mawili hawaonekani, hawajulikani walipo. Unaambiwa hakuna anayefanikiwa kuwapata mawakili wa serikali na hawajulikani wameenda wapi. Sijui ndio kufuata maagizo kutoka juu. Hayo ni maajabu na ni mambo yanashangaza sana, anaandika dada Hinda kutoka mahakama.
Dada Naomi ametoka kusema hapa sasa hivi hapa habari hizo. Yani watu wameshabananishwa, kwa hiyo huko tunapigiwa masimu huko, waume wanaweka kikao huko, imekuwaje hiyo wenyewe mahakimu mmefanya hivi? Sasa si mshatuangusha sisi, mshapewa donge nono, alafu nyinyi mnakuja kutoa nani ni uamuzi wa namna hiyo, na sisi wote tunataka tu relate kabisa hiyo kesi na Chande kule kwenye tume ya Chande. Nyinyi vipi? Yani huko ndani kuna huko jamani. Mwaka huu bwana tutaona mambo mengi.
Ngoja tutaendelea kushangaa.
Mtoli kaka Jay anasema tule nyama, tule nini sijui mtoli sijui nyama tutazikuta chini, ndio tunakaribia kuzikuta.
Kaka Omi, umesema kweli. Hata hivyo watu wengi walikuwa wanasema kwamba walikuwa wanataka kuingiza ile nyongeza kwa sababu walikuwa wanataka baadaye watakapowasilisha tume ya Jaji Chande ndo waje sasa waiweke pamoja na hiyo ambayo hiyo waliokuwa wanataka kuileta. Kwa hiyo issue ni kwamba wanataka kuhalalisha. Unajua hata hii tume ya Jaji Chande hamna cha maana wanachofanya, wanataka namna ya kuisakazia Chadema kwamba ilihusika, na ili kuisakazia Chadema kwamba ilihusika na Oktoba 29, wanataka namna ya kumhusisha Lissu kabisa kwamba yeye ndio aliyehamasisha. Sasa unaweza ukaangalia jinsi ambavyo watu wanajaribu kuforce, na mahakama leo ilivyotoa uamuzi wake, watu wengi walikuwa nafikiri ingetoa tofauti. Mahakama ya Tanzania huwa haitabiriki, lakini kwa kile cha jana ambacho mawakili wa serikali wanataka kuleta, Hata mtoto mdogo anajua kwamba hicho sio halali. Kwa nafikiri hata mahakama wameamua walichoamua kutokana na hali halisi yenyewe kwamba tukiamua hivyo watu wengi wanajua ukweli ni wapi. Kwa hiyo nafikiri hata huu uamuzi nafikiri itakuwa imeumiza serikali, na ndio maana wameamua kupoteana na jinsi ambavyo unaona yule wakili wa serikali anaitwa nani, Somebody Mkude Renatus, samahani anatumia jina Renatus ambaye tunaye humu. Huyu jamaa anapenda ahirisho sana yule, eti tukalitafakari, tunaomba ahirisho tukalitafakari ruling ya mahakama. Yaani unaona jinsi ambavyo wanataka ahirisho namna hiyo, au watu walikuwa wamesha panic na waliamini labda leo kwamba mahakama ingesimamia upande wao, alafu wao wangeendelea na yale mapendekezo yao. Sasa hawana mashahidi wengine, na mashahidi wenyewe ndio hawa ambao wanalazimishwa pia. Kwa hiyo inawezekana wala hawakuwa na mashahidi wa ziada, lakini pia kwa sababu hao watu wanafanya kazi kwa maelekezo, na mimi naamini na hata majaji nao watakuwa wamewekwa kitimoto, kwa sababu kama wanasema kwamba mawakili wa serikali hawaonekani walipo, hawapatikani kwenye simu, majaji nao hivyo hivyo. Why? Ingekuwa mawakili wa serikali wenyewe hapo sawa, lakini na majaji nao hawaonekani walipo. Mjue kwamba hao lao ni moja, wawe ni mawakili wa serikali na majaji wote lao moja, watakuwa wamewekwa kitimoto, watakuwa wako kwenye maelekezo hayo. Kwa hiyo haya mambo ni mambo ya ajabu sana, lakini sisi tumshukuru Mungu kwamba Mungu yuko upande wetu siku zote. Mungu, ndugu zangu, hawezi kusimama upande wa dhuluma. Alafu katika vitabu ambavyo tunasoma vitabu vya dini, uwe ni Muislamu uwe ni Mkristo, hamna kitu kibaya kama damu. Damu za watu huwa hazirudi bure. Damu za watu huwezi kuzichezea. Damu za watu zinalewesha, damu za watu zinapofusha, damu zinapofusha. Yaani inafanya kukua kichaa kichaa, unafanya maamuzi ya ujinga ujinga, maamuzi ambayo hayana maana. Kule ndiko kuchanganyikiwa. Kwa hiyo msione mambo haya yanavyoenda, ni Mungu yuko kazini, na mimi naamini kabisa kwamba hiyo kesi Mungu anaenda kuwaumbua. Nakumbuka wakati wa Magufuli, kuna kiongozi mmoja wa dini anaitwa Mtume nani, nimemsahau jina kidogo, lakini alisimama akasema wakati ule Lissu amepigwa risasi, baadaye akapona, akaanza kutembea, baadaye alipokuja kugombea 2020 alisimama kwenye kanisa lake akasema, serikali msishindane na huyu mtu, huyu mtu ni maajabu ya dunia. Kuna research iliyowahi kufanyika kwamba mtu amepigwa risasi 15 30, alafu 15 zikaingia kwenye mwili wake na bado akasurvive. Huyu mtu ni miujiza.
Alikuwa ni Kakobe huyo, Askofu Kakobe,
Anasema that man is a victor. No, sio
alikuwa Askofu Kakobe.
Hapana,
Kakobe, ya yuko pale Mwenge, lakini sio Kakobe.
Josephat Mwingira.
Mwingira, yes.
Ni Josephat Mwingira,
Naona kuna mtu ame
Sio Kakobe, ni Josephat Mwingira, ni Josephat Mwingira.
kanisa la Efata. Ya Efata yule aliyesema. Yeah.
Anaitwa Mwingira, anaitwa Mwingira, ni Askofu Mwingira.
yeah, exactly Mwingira, exactly Askofu Mwingira, Mtume Mwingira nafikiri alisema kwamba you can't compete, that man is a victor, kwamba Lissu is a victor. Akaeleza vizuri kwa upana kanisani kwake, akaeleza ukweli halisi kwamba mtu ambaye ameshindana na hizo risasi na bado akasurvive, hamuoni kwamba hii ni miujiza? Akasema huyu jamaa, hii ni miujiza inayotembea, naomba serikali wasiendelee kumsumbua huyu mtu. Huyu mtu sio yeye kama yeye, huyu mtu Mungu yuko ndani yake. Hata wakati ule Magufuli akachukua akafungia kanisa lake, wakamfungulia kesi, wakamnyang'anya ardhi zake, alikuwa na benki yake ya kanisa wakamfungia mpaka leo. Kwa hiyo walimuumiza kwa namna hiyo, kwa kauli tu aliyotoa pale kanisa, kutoa tu mawazo yake kwamba kwa jinsi anavyoiona yeye Lissu ni miujiza inayotembea, kwamba you can't compete with him. Serikali ikae naye isiendelee kumfanyia rafu, kumpeleka mahakamani, kumwonea huko alikotokea. Ni miujiza ya Mungu, amesurvive kwa sababu miujiza ya Mungu. Lakini wakamfuatilia yule askofu, walimshikashika, baadaye wakamfungia mali zake. Sasa unaweza kuona na hilo sasa, hiyo leo kimenifikirisha kidogo, nikakumbuka kwamba hawa watu wanashindana na Lissu, ukiangalia ambavyo wanasimama, ukiona hata maoni yao, hata ruling zao, hata maombi yao Mahakamani haina chochote. Na unaweza kujiuliza huyu Lissu ambaye yuko mahakamani, yuko gerezani, mnajua mazingira ya gereza. Mazingira ya gereza sio mazingira salama. Huwezi ukakaa ukatafakari ukafanya research ukafanya mambo yako ukafanya. Unaweza kujiuliza haya mambo mengine yote anayafanyia wapi na anajiandaa akiwa wapi? Mwingine anaweza kasema ana vitabu vyake vile anavyovibebaga, lakini huu muda anapata wapi wa kufanya reviewing? Na lakini still akija mahakamani anawapiga. Kwa hiyo hiyo yenyewe tu inaonyesha jinsi ambavyo Lissu yuko pamoja na Mungu, na Mungu anataka kuonyesha Watanzania kwamba mambo yaliyotendeka, maonevu yanayoendelea kutendeka katika nchi yetu, anataka aonyeshe kupitia kesi ya Lissu. Kwa hiyo hakuna, mimi naamini kabisa hakuna hata wafanyaje, kama ni kuua hawataweza, kwa sababu Mungu anamlinda. Ingekuwa labda ni wao haki ya kibinadamu wangeshamwonyesha. Kuna namna nyingi ya kumuua mtu akiwa gerezani, kuna namna nyingi sana, au hata wangeenda chia wakamtarget wakafanyaje, lakini wamefunikwa akili zao. Hao watu hawajui fanye nini. Ndio maana wanapokuwa mahakamani wanachanganyikiwa, wanataka kukimbia kesi, tunaomba ahirisho, tunaomba ahirisho, tunaomba ahirisho. Ogopeni watu wa namna hiyo. Ile utu wa binadamu imeshaondoka. Hao watu wamegeuka kuwa wanyama. Can you imagine watu wanamconvince, watu wanamuonea, watu wanampotezea muda, na hawa watu ndugu zangu wanalipwa. Ama mawakili wa serikali kila siku wanaingiza per diem, wanalipwa pesa nyingi sana. Ama askari ambao mnaona kila siku wanafunga sijui macho, sijui wanaweka nini, mabunduki zao, sijui maaskari zaidi ya 50 wanakwambia ndio wanaokuja na msafara wa Lissu, ukiunganisha wote pale 50 wanajaa 50, wanamlinda mtu mmoja na hawa wanalipwa. Majaji hawa kila siku wanalipwa, wanalala kwenye mahoteli wanalipwa, kasoro mawakili wa upande wa Lissu ndio wanaojitoa, na hao wanaokuja mahakamani. Watu wanaomenyeka ni wale mashabiki wanaokuja mahakamani na mawakili upande wa Lissu, lakini wengine wote hawa wanalipwa. Hebu fikiria, unanyang'anya haki ya mtu, unamuonea, alafu
Kaka Eba, samani. Kaka Eba, samani, kuna update hapa naomba nitoe haraka haraka nisome hapa kutoka kwa Hilda. Ni tofauti na ile uliyotoa. Inasema inasemaje? Ngoja niangalie haraka haraka. Inasema jambo la kushangaza mahakamani. Ameposti kama dakika 15 zimepita. Muda huu wameingia wasaidizi na walinzi wa majaji, wamechukua kompyuta na vifaa vya mahakama, wameondoka navyo. Inaonekana muda huu kesi haiwezi kuendelea, maana wanaondoa kila kitu mahakamani. Taarifa tulionayo, mawakili wa serikali hawajaonekana na hawajarudi mahakamani. So muda huu karani amesimama hapa na kusema kuwa kuna jambo limejitokeza, anaenda kutafuta ufafanuzi kwa msajili wa mahakama, atarudi kuleta mrejesho. Kwa hiyo tupo njia panda, hatujui kinachoendelea hadi sasa. Kesi imewashinda, wanalazimisha. Ni aibu kwa mahakama kuiamuru jamhuri kuwa ilete mashahidi baada ya lisali moja. Kwa sasa ni masaa mawili yanaelekea matatu, hakuna kinachoendelea. Mawakili wa serikali wanaamua kesi iendelee au isiendelee. Vituko, vichekesho na maajabu. Tunaendelea tuone mwisho wa hizi drama. Wako mhabarishaji Hilda Newton. Ndio kile kile nilichokisema mwanzoni kwamba nilipita pitia huko juu, kumbe alikuwa ni kweli yule dada ambaye yule mtu ambaye alikuwa anaposti kwenye hilo group hilo alisema kwamba mpaka sasa hivi majaji wameingia mitini, kuna wao unani vifaa vyao vinaanza kuchukuliwa. Nikasema mimi inawezekanaje? Mbona utaratibu haufuatwi wa kuahirisha? Kama ni shauri linataka kuahirishwa basi utaratibu ufuatwe. Kumbe ni kweli bana, hii taarifa ni za kweli kabisa, ziko confirmed. Ninashukuru sana kwa hilo, asante.
Labda na mimi nichangie kidogo hapo ndugu zangu. Mimi kitu niwaambie ambao ukweli uliopo ni kwamba huu mpira una yani kilichobaki sasa hivi kesi ya Tundu Lissu imekuwa ni kaa la moto. Jamhuri hawataki kuonekana wao ndio wana makosa na wakubali Na Lissu wanaisukumizia mahakama na mahakama haikubali. Kwa hiyo hapa ni mchezo, ni mpira unachezwa katikati. Mahakama anasema sisi hatuwezi kuwatua uchafu wenu, kaeni na uchafu wenu, malizeni uchafu wenu. Alafu wao wanaisukumizia mahakama, mahakama ndio iwe kitanzi cha kuwaondolewa na lawama mahakama ichukue, na mahakama inasema sisi we are not going to agree. Kwa hiyo huu ni mpira umewekwa kati, ndio nisema kukaa nchale, kusimama nchale. Hakuna, yani kwenda mbele ni kugumu, kurudi nyuma ni kugumu. Na mahakama imeshawadhihirishia hawa watu kwa uwazi kabisa kwamba Tundu Lissu hana kesi ya kujibu na kwamba wakiendelea na kesi namna hiyo inakuja kuwa ni aibu. Sasa what are they going to do? Hicho ndio kitendawili ambacho kimebaki, kwa sababu wakisema waendelee na hearing mpaka mwisho acquitted na mahakama bado ni aibu, bado ni wao wenyewe, they really have no idea what they are going to do. Hawana idea yoyote ile kwamba wanakwenda kufanyaje, na ndio nasema pressure. Kwa mfano sasa tunasema hii ya UN ICCPR committee imeshaiweka pia mahakama njia panda kwamba there is no way they are going to enter into anything kitakachoonyesha kwamba Tundu Lissu ana kesi ya kujibu baada ya kamati za kimataifa kuthibitisha kwamba Lissu hana kesi ya kujibu, ni uonevu unavyoendelea, ni siasa. Kwa hiyo mahakama na yenyewe imewekwa njia panda na they are not going to agree on that. Kwa hiyo huu tunauona huu ni kitendawili kikubwa sana kilichoko mbele ya mahakama, lakini ni kitendawili kikubwa sana kilichoko mbele ya serikali kwamba mwisho wa siku wana proceed vipi kwa hapa walipofikia, wameshalikoroga, eh? How are they going to proceed? Na sisi tunasema sisi hakuna kuwatua mzigo, waache wahangaike nao, waache waendelee kujichafua, tuache waendelee kujiaibisha kwa sababu they've done it enough. Sasa hivi wameshafanya mpaka kila mtu duniani anashangaa, wanafikiri Tundu Lissu ni kama Freeman kwamba ingefika mahali angesakamba na kusema jamani yaishe. Wameona hakubali kuinama, wanaenda kwenye familia yake kumuomba kwamba familia rescue. Kwa nini familia iwa rescue? Mmeshamtesa ndugu yao, mmeshamfanyia yote yote, alafu mnaenda kwenda kwenye familia kwenda kuomba kwamba mnaomba nani? Mnaomba familia iongee na Lissu. Yani one of the mistake, the greatest mistake atakayofanya Tundu Lissu in his entire life ni kukubali sasa hivi kuingia kwenye maridhiano yoyote ya kumaliza kesi yake. That is the worst thing he can do to himself na kulifanyia taifa letu la Tanzania. Tuliumia wakati wa Freeman Mbowe, nafikiri atutendee hisani ya kuto kutuumiza tena Watanzania. You know? Kwa hiyo tuendelee kumwombea Tundu Lissu, tuendelee kuomba Mungu. What I strongly believe ni kwamba hakuna appetite ya kuendelea tena na kesi kwa sababu mambo yako bayana na hii kesi imeshakuwa mno uchafu. Eh? Imeshaonekana wazi duniani kila mahali na kila mtu mwenye akili timamu kwamba hakuna kitu. Sasa how do they proceed? Hiyo ndio hivyo sasa. Wewe mwenyewe mwana kulitafuta mwana kulipata, kama ambavyo Tundu Lissu amesema pia mara nyingi amewaambia. Mwana kulitafuta mwana kulipata, na wamelipata. Sasa how do they deal with it? Let's wait and see.
Lakini Jafet, kabla hujaondoka hapo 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 Jafet, kwamba kesi jinsi ilivyosimama hivi na kuondoa makompyuta, wewe ni kama mwanasheria na unajua kabisa procedure zote za kimahakama zinavyokwenda, nini kesi kuahirishwa kama haikuwezekana leo, kama kumetokea dharura, wanaambiwa anaambiwa watu, mahakama inajulishwa pale, watu waliokuja kusikiliza, mshtakiwa anasikiliza kila.
Mimi nashauri.
Sasa inakuwaje hivi vitu vinaenda hivi ambavyo yani sijawahi kusikia wala kuona kitu kama hiki. Yani hata kama ni kweli wameshindwa au hata kama kuna kitu imetokea kitu gani yani mpaka iwe hivi, kwa sababu sio taratibu za kimahakama maana yake. Sasa utusaidie hapo kidogo.
Ndio nasema ndugu zangu, hawa watu wameshajaibisha, wanaendelea kujaibisha na wataendelea kujaibisha sana. Wana kitu ambacho mahakama haijui ni kwamba hii kesi ya Tundu Lissu imeweka doa kubwa sana kwenye mfumo wetu wa mahakama. Eh? Reputation ya mahakama Tanzania sasa hivi imeshuka mno sana. Na mtakumbuka very early wakati wa kesi ya Tundu Lissu na leo watu walikuwa wanasema kwa nini Tundu Lissu hata anajitetea, kwa nini Tundu Lissu anafanya hivi vitu. Nakumbuka mtu mmoja wapo ambaye alitweet, sisi tujadili sana hapa, ni tukaeleza kwa nini Tundu Lissu ameamua kujitetea na interest sio kesi yake, interest ni kuionyesha dunia jinsi ambavyo mahakama zetu ni za hovyo na vyombo vyetu vya utendaji haki viko dysfunctional.
Nakumbuka mtu mmoja ambaye alitweet hicho kitu pia openly ni Fatma Karume by then, alisema kwamba katika hii kesi ya Tundu Lissu mfumo wa mahakama ndio upo on trial. Yaani mahakama za Tanzania ndio ziko mahakamani, zinapimwa kwenye mizania ya haki. Kwa hiyo watu nakumbuka tujadiliana hapa tukasema the whole point ya yeye Tundu Lissu kwenda kwenye hii kesi kuionyesha dunia jinsi yetu ya utendaji haki haiko functional, imekuwa compromised, haiko functional. Na mahakama wangalijua hili mapema, wange stand boldly kuanzia kule Kisutu. They should have stood very very boldly kusema hapana, hatuwezi kukubali mfumo wa mahakama Tanzania uwe compromised kiasi hiki, lakini they did not see it. Sasa tumefika mahali sasa, wamefika mahali wameona sasa kwa kweli we are done, we are doomed. Tumefika mahali sasa hali ni tete, ndio wanaanza kujitetea. Nao ndipo wanapoanza kujitetea na wanajitetea kwa mimi nasema when it is too late. Kwa sababu kwa mfano kama hivi mahakama mnatoa amri mnasema kwamba tunaomba saa 5 tukutane kuendelea na kesi, alafu unawapa amri hawatekelezi, alafu unawapa hiyo amri hawatekelezi ni serikali, alafu huna order yoyote dhidi yao, wala huwezi kumwachia mtuhumiwa, wala huwezi kufanya kitu chochote. Ingekuwa unapotoa order kama hiyo lazima ujue kabisa kuna consequences wasipoitii, na uwe tayari kuenforce, kutumia mamlaka yako kusimamia unachokisema. Sasa hawajaja, maana yake ni kwamba mahakama imedharauliwa. That is the point. Mahakama imedharauliwa, na baada ya mahakama kudharauliwa, jamhuri hawajatekeleza amri ya mahakama, and then what? Kwa mwisho wa siku hii mifumo yetu inazidi kuchezewa na kudhalilishwa usiku na mchana. Ndio maana nimesema Tanzania tumeshajaibisha sana ndani na nje ya nchi yetu. Tumeshajaibisha kiasi kwamba unajiuliza hawa wanaotutendea hivi wanafikiri nini juu ya nchi yetu? It is too much to think like that. Too much kutendea nani, kutendea vyombo vyetu vya nani, vya utafiti wanavyovitendea. Tunadhalilishwa huko nje kwenye nani, mahakama za kimataifa. Lini Tanzania iliwahi kupelekwa ICCPR na kukutwa kwamba wana It is only this time. And why are we allowing one person aje aidhalilishe nchi yetu kwa kiasi hiki? Why are we allowing that? Nchi ambayo katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, nchi ambayo katika Great Lakes it was almost the only country ambayo ilikuwa ni stable. All over the sudden tumedescend kwenye chaos, na kila mtu mwingine ambaye alishapita kwenye chaos kama sisi anatushangaa kwamba what's going on. Hamwezi kujifunza kama nchi kwa kuangalia hata majirani zenu au kwa kuangalia mambo yanayotokea maeneo mengine duniani. We've come to a point ambayo kwa kweli nafikiri it is bad. Ni point ambayo kwa kweli ni mbaya sana. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, mahakama sasa ijitafakari, wametoa amri haikutekelezwa. Je, watia ndani maofisa wa serikali waendesha mashtaka kwa contempt of court? Je, wataidismiss kesi ya Tundu Lissu for wanting of prosecution, kwamba hakuna anayeendesha kesi, kwa hiyo tumeona wanao kushtaki hawapo, kwa hiyo tunakuachia huru, au watafanya nini? Badala yake ni kwamba wamejiweka kwenye mazingira ambayo nayo wanaanza kuchekwa na wanaanza kushangaliwa kwamba what kind of process is this? Kwa sababu mwisho wa siku kama vifaa vya majaji vinaondolewa, maana yake uwezekano wa kuendelea na kesi haupo, lakini lazima utaratibu ufuatwe, kwa sababu watu wako mahakamani na wameambiwa kwamba ni recess ya mahakama kwa lisali moja, warudi kuja kuendelea na kesi. You know? Kwa hiyo ndio nasema vituko kama hivi vinatuaibisha kama taifa. Kama taifa kila mtu anashangaa kwamba mnaweza mkawa na mfumo wa haki ambao unaweza ukatoa amri mbele ya wanaume na wanawake na kila mtu anaona, na alafu isitekelezwe na bado kisifanyike kitu chochote. You know? Ni maajabu sana ndugu zangu. Lakini kwa kweli utaratibu ulikuwa ni kwamba baada ya hiyo amri ilikuwa ni lazima warudi, na wasiporudi na wakirudi lazima waieleze kwa sababu anaendesha hii kesi ni jamhuri, sibidi warudi na warudi waeleze majaji wameamua nini. Hakuna hata kama hakuna mashahidi waseme tumeshindwa kuwapata mashahidi, tunaomba ahirisho. Lakini hamwezi kudisappear tu na kuzima simu na kuonekana. Hiyo ni mahakama ya namna gani? What kind of, hiyo ni taasisi ya namna gani kuidharau mahakama kwa namna hiyo? Hapana, mimi naona they are doing it very very wrong, na kutakuwa na consequences kwenye mahakama kwa kushindwa kulinda reputation yake, na kama wakijaribu kulinda reputation yake kutakuwa na consequences kwa upande wa serikali pia.
Na kama wasipofanya, basi dunia na watu wote tulioko tunaofuatilia hii kesi tutaamua na kujua ni nini kinachoendelea. Asante.
Wakili Jafeti, na umeeleza vizuri sana, lakini nafsi siliachi neno Eberi. Eberi ametukumbusha kitu wakati anachangia kwamba Askofu Josephat Mwingira akiwa anaongoza ibada yake katika kanisa lile alizungumza ujumbe kwa kutoa mfano wa mtu aliye mshindi, na ushindi wa mtu huyo akauelekezea vizuri sana. Nilikuwa namsikiliza hivi sasa, baada ya Eberi kuzungumza, nimerudi kumsikiliza Askofu Josephat Mwingira. Ni kweli ametoa mfano wa mtu wa ajabu aliyesurvive baada ya kushambuliwa kwa risasi za moto 38, 16 zikampata kwenye afya yake, lakini amesurvive. Akamuita mshindi, he is a victor. Sasa kwa namna hiyo pia ninafananisha na siku ya leo na kesi ya Tundu Lissu ambaye alishatabiriwa kuwa mshindi,